Kila sehemu nikienda upo, upo. Alafu mimi na mind ujue. Mimi sipendi unifuatilie. Umesikia shemeje? Yaani naongea mara mwisho, yaani ukinifuatilia nitakuja kuharibu. Sitaki.
Hivi wewe Aziza, hizi tabia za kipumbavu utaziacha lini? Kila siku kazi kumsumbua mke wangu. Upuzi unaofanya. Mtoto wa kike unaacha kusimama na maadili mazuri ya Kitanzania. Mara leo umevuta bangi, mara leo sijui umecheza kamari. Wewe umekuwa nani ambaye usumbua mke wangu?
Kwani wewe si ndio kwa nataka, si ndio kwa nataka? Ulivyokuwa umenifukuza kule kwako unataka nikaishije? Si ndio mko mnataka niishi maisha haya?
Tulikufukuza nyumbani kwa sababu ya tabia zako za kipumbavu, ujinga unaofanya.
Ah, kumbe pumbavu kako sitaki.
Ungelikuwa binti ambaye una akili zako timamu na unajishughulisha vizuri, mimi ningekufukuza nyumbani kwangu. Aziza. Aziza. Kata masikio. Hivi una nini wewe?
Oh, mwanangu mimi nakwambia hivyo hivyo kila siku umesema kunifuatilia sitaki mwanangu, nitakuja kuharibu. Umesikia? Nitakuja kuharibu hadi masuala yako ya kunifuatilia fuatilia ujue na kumind saa nyingine unajua. Mimi mkeo nishakuja kumwambia, mwambie mmeo mwanangu. Usione kuja hapo unanivimbia kifua chako fikiri na kuogopa, mimi sikuogopa, nitakuja kuharibu, umesikia? Yaani mimi naongea hii yani mara mwisho. Mkeo ushakuja kumwambia sana tu. Sana nyeneka kama sijakutoa macho yako hayo, kama sijakupunguza na masikio mke wako nikampelekea anywe supu kwako.
Mimi hata sijui nimemkosea nini. Yaani sijui, yaani hata sielewi nina matatizo gani. Sasa Aziza mtoto mdogo kama yule kwenda kujihusisha kwenye masuala kama hayo jamani, kweli?
Kwa sababu ukiangalia Aziza bado binti mdogo, sio kuweza kufanya vituko kama hivi, sio kuweza kufanya mambo ya ajabu kama haya. Mpaka muda mwingine najuta kwa nini nilizaliwa na Aziza. Najuta kwa nini Aziza alikuwa mimi mdogo wangu. Kwa sababu kila siku zinavyoenda kwa Mungu, Aziza ni vituko, ni vituko, ni vituko. Hamna hata siku moja ambayo labda atanipumzisha. Hamna. Kwa nini kila siku yeye ananisumbua yeye? Mimi nilijua labda tulivyomfukuza hapa labda ameenda huko, labda atabadilika basi. Atakuwa mtoto mzuri, atakaa vizuri na wenzie. Lakini kila siku yeye ndo anazidi kuleta masuala mapya. Yaani kila siku ya Mungu ni balaa juu ya balaa. Mimi si nitakufa jamani.
Mke wangu ndio ukae uzungumze na mdogo wako. Leo mimi nimemuokoa kutoka katika mikono ya watu wenye hasira kali. Lakini siku yake akaja akarudia tena. Nitamwacha afe. Na badala yake nitabeba maiti yake na kukuletea wewe hapa.
Hayo ndo maneno gani lakini mbona kila mzigo anachukua mimi? Sasa mimi nimfanyaje yule mtoto jamani?
Wewe ndo mtoto wa kiume, wewe ndo unatakiwa ukae na Aziza umkanye. Mimi nitamwambia nini anielewe? Ukimkuta basi huko mkamate mpige, lakini wewe mwenyewe ndo kwanza unakuja kuletea hapo mambo mengine. Sasa mimi nitakuwa na amani. Ah.
Sasa niachomoka kidogo. Kapiga piga mishe kidogo, huenda Mungu anza akajalia, si unajua?
Sawa, haina shida. Lakini mume wangu, ungenipa basi ile hela nilokuambia. Si unaona mwenyewe ndani humo mavyombo yalivyojaa machafu. Maguo pia yamejazana. Kwa hiyo ungenisaidia mimi hiyo hela ili nikanunue hata sabuni basi nije kuweka mazingira sawa humo ndani. Wewe mwenyewe nadhani unaona.
Mke wangu, najua kama vyombo huko ndani vyote vichafu, lakini najua pia hata manguo machafu. Ila tafadhali mke wangu, naomba vuta subira kidogo, nitoke nikachakalike. Huenda Mungu ataonyesha neema zake, nitarudi na chochote leo. Na nitakaporudi haya yote tutayamaliza.
Sawa, mimi sina shida na wewe. Ila mimi nakuombea tu kila la heri. Mungu akusaidie, akutangulie pia huko unapoenda ufanikishe hilo swala. Mazingira machafu sana ndani. Unajua vyombo haipendezi kukaa muda mrefu bila kuosha.
Basi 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 basi, acha niende, nitajitahidi kadri niwezavyo, alafu tutalimaliza hilo. Sawa?
Haya.
Nakupenda.
Nakupenda pia mume wangu.
Okay, leo nitajitahidi nikuletea Ivory, sawa?
Haya poa.
Baadaye.
Haya.
Ndugu yangu. Hapo unaponiona mwenyewe nimetoka hapo nyumbani. Wewe acha. Pili, unaponiona mimi mwenzako hapo toka nilipokula jana usiku mpaka sasa hivi sijakula chochote. Isitoshe nyumbani nina mavyombo machafu yamejaa. Nina maguo machafu kibao. Yaani hata 200 ile ya kununua sabuni kwenda kuosha vyombo sina. Naomba unistiri dadangu, nipe hata 2000 3000 nikanunue hata sabuni nifue zile nguo.
Bosi, unajua unanichekesha sana wewe. Yaani jinsi ulivyo wewe sio mtu wa kukosa 2000 3000. Na nilishakwambia kuna mtu anasubiri jibu lako tu. Yaani ukitoa jibu anabadilisha maisha yako. Sasa mimi leo nitakusaidia. Ila siku nyingine utakapokuja hapa uje na jibu. Jiongeze. Wewe ni mwanamke, utarudi rudi nyuma mpaka lini? Utajizeesha mpaka lini? Mwanaume anakuzeesha. Bado tunayo upo. Ah.
Lakini Sara, mimi nitawezaje kufanya hivyo wakati najua kabisa mimi ni mke wa mtu?
Kwa mimi mmeo, mpaka umekuja kunililia shida. Hebu kuwa na akili wewe. Jiongeze. Usiwe mtu wa nyuma nyuma kila siku wewe.
Unajua Aziza, toka mimi nimezaliwa mpaka nimefika kwenye umri huu, nilikuwa tu nasikia watu wanasema ukiona shida zinazidi sana, ujue faraja inakaribia. Pia ndio maana kuna usiku, kuna kiza. Ukiona kiza kimeshaingia, basi lazima tu nyota zitatokea. Lakini mimi mpaka sasa hivi sijaelewa nini maana ya hiyo misemo, kwa sababu mimi nina maisha magumu, ila sioni faraja iko wapi. Toka nianze kukaa na wewe mdogo wangu, hamna hata siku moja ambayo umewahi kunifurahisha. Kila siku wewe ni mtu wa kunitia mimi pressure. Kila siku wewe umekuwa mtu wa mabalaa. Mambo ambayo unayafanya wewe tofauti na umri wako. Sisi tu hatuna hela, lakini kama tungekuwa tuna hela saizi wewe ungekuwa shule kama watoto wenzio. Lakini matokeo yake, kwa sababu maisha ni magumu, ukaona na wewe sasa wewe mgumu zaidi ya maisha ambayo unaishi. Wewe ni kibaka mmoja mzuri sana hapa mtaani nasikia. Wewe ni mwizi mzuri sana, kila mtu anakuogopa katika umri huo. Alafu isitoshe mambo ambayo unayafanya wewe hataki kufanya mtoto wa kike. Hayo mambo anafanya watoto wa kiume, sio wewe. Hivi Ashumu, siku umekutana na mwanaume arushiba, unaenda unamkwapua kitu chake, akikukamata si hata kubonda wewe, unaweza kumrudishia? Au umekutana na mwanamke alokula zake vizuri huko, umemkwapua, atakunyoosha, sijui kama utaweza kumrudishia. Kwa hiyo hayo sio maisha mazuri. Mimi taarifa zako nimezipata, watu wameniambia, pia shemeji yako kaja akanifikishia taarifa kwamba wewe siku hizi umekuwa mwizi, watu wanakukimbiza barabarani huko ovyo ovyo, wanataka wakupige. Kwa hiyo ukifa unataka uniache peke yako, si ndo maana yake? Baada ya maisha kuwa magumu, unataka uniongezee maisha hayo magumu mara mbili yake. Ha? Sio tabia nzuri Aziza. Hebu jaribu kuridhika na hali yako. Mungu ana makusudi yake kukuumba wewe katika hiyo hali. Kwani ukiwa mwizi ndio utapata mahela sana? Au ukiwa jambazi ndio utatajirika haraka haraka? Kwa nini mimi naishi? Kwa nini mimi naridhika na hali yangu? Kwa nini usiwe wewe?
Umemaliza?
Mimi nimemaliza. Ila sidhani kama utakuwa umenielewa.
Sasa dadangu, nataka kuna kitu nikwambie. Haupasiwi kuniolea huruma mimi. Unatakiwa ujionee huruma wewe na mumewe. Sawa? Mimi nishakubaliana na hii hali. Nyinyi ndio mlikuwa mnayataka. Msingetaka msingenifukuza hapa nyumbani kwenu. Kwa hiyo mmenifukuza, mtakiwa niishi kwenye hali gani? Kwa hiyo mimi nishakubaliana na hii hali. Sawa dadangu? Unajua kuonekana saa nyingine kila maisha tunaishi hapa.
Kwa
Maana mimi si unanishirikisha kwenye wizi wako. Yaani wewe unaiba afu unaniletea mimi hela. Si ndio maana yake? Yaani hata sijui nikwambie. Nafedhesheka, yaani nafedheheka. Lete hiyo hela. Asante.
Sawa, mimi naenda. Alafu sikia dada yangu kwambie. Umwambie ule mmeo maswala ya kunifuatilia sipendi. Tena umwambie kabisa. Sawa?
Au sio?
Eh, mimi ndio nishamaliza, umwambie.
Kikweli huyu binti mimi nampenda sana sana. Na sitaki kumkosa hata kidogo. Sasa sijui tatizo ni nini mpaka sasa hivi mambo siyaelewi.
Tatizo lako kubwa, una haraka sana.
Haraka?
Hebu ondoa shaka. Maana mimi yule ni ndugu yangu. Kila kitu niachie mimi. Nitamaliza, nitaweka sawa na utafurahi.
Sawa. Kama kuna shida yoyote niambie, ili tujaribu kutafuta wepesi tuone tutalimaliza vipi hili swala. Mimi sitaki kuchelewe chelewe. Najua naweza nikamkosa huyu binti.
Hebu tulia. Tuliza mzuka. Kuwa kama haupo. Yaani vitu vyote vitakuwa mapema tu. Na wala havitachelewa.
Okay. Sawa, haina shida. Mimi nakutegemea wewe. Na wewe ndio utakayefanya hili jambo liwe jepesi. Bila wewe mimi siwezi kufanikisha hili. Kwa naomba nikuachie wewe. Kama kuna shida yoyote naomba unijulishe mapema ili tupate kumaliza hili tatizo mapema. Sawa sawa. Mimi naomba niende.
Karibu.
Tutawasiliana.
Haya maisha mpaka lini kwenye hii nyumba? Eh? Tunapoendea kwenye haya maisha nachoka. So mboga, so waunga, so wa chochote. Yaani kila siku wewe una hela una, kila siku huna hela. Unafanya kazi ya nini sasa? Eh? Mimi nakaa navumilia, nashinda na njaa, muda mwingine nateseka, nakaa tu na kuvumilia wewe mume wangu. Kwa hiyo mimi nitakaa njaa mpaka lini sasa? Mimi siwezi. Yaani siwezi. Yaani leo ndo sitaki kuelewa chochote. Ndani humu nguo zinakaa karibu hata mwezi mzima hazijafuliwa. Vyombo vinakaa wiki mbili nzima kweli jamani. Maisha kweli magumu. Hata hela sabuni. Eh! Ndio kwanza nione sasa hivi. Yaani siwezi kwa kweli.
Lakini mke wangu, unapaswa univumilie. Mke wangu, maisha yangu unayajua fika. Na shughuli zangu unazitambua pia. Leo nimepata, kesho nimekosa. Nani wa kunivumilia zaidi yako? Mke wangu, napenda na mimi pia nione unabadilisha hata misuko hiyo. Eh? Unafikiri mimi naona raha kila siku kusuka mabutubutu hayo? Napenda nione unabadilisha nguo pia. Lakini haina maana kwamba eti nachekelea kuishi maisha ya taabu ambayo tunaishi. Najaribu kupambana, najaribu kutoka kutafuta. Simu yenyewe nimeweka bondi kusaidia masuala yako ya kisiana. Haya, kisosadu tu kile kimekaa bondi. Narudishaje hela? Sambusa hela ya hapa nyumbani. Tafadhali nivumilie.
Naomba unisikilize kwa makini. Tena naomba unisikilize na unielewe. Unajua mimi ni msichana, pia ni binti. Natamani kuishi maisha kama wanayoishi wasichana wenzangu. Natamani kuvaa vizuri. Natamani kula vizuri. Sitamani kuishi maisha ambayo tunayaishi mimi na wewe. Kama kazi ngumu mume wangu, tafuta kazi nyingine. Kama hiyo kazi haikupatii hela, tafuta kazi nyingine. Ipo siku na mimi nitakuja nitachoka kuvumilia maisha kama haya.
Unajua lakini sitaki kuamini. Yaani umependeza. Yaani sijui kwa nini kule unakaa, yaani yule mwanaume anakufuja. Kila siku na yaani sitamani hata kusema. Ila kitu kimoja usisahau. Ukifika huko usiende kusema kama una mahusiano ya aina yoyote. Umenielewa mdogo wangu?
Hivi unajua Sara, wewe ni mtu wa ajabu eh? Yaani vitu vingine unafanya yani kama unajilipua yani. Sijui ndio ugumu wa maisha au sijui ndio kitu gani hata sielewi.
Acha mawazo hayo, sio kujilipua. Hebu nenda, mwenzio anakusubiri.
Sasa unafikiri mimi hapa nje natokaje na wewe? Yaani sikia mtu ananiangalia mimi ananiona kama yani kituko yani.
Kwa jinsi ulivyopendeza. Ukitoka tu nje, kila mtu macho yake atakuwa kwako. Ila mwenzio anakusubiri, muda unaenda unajua.
Usijue kumwambia mume wako, ila mume wangu akijua wewe ndo utamalizana naye.
Niachie mimi.
Nitakujulisha.
Mbona kama umejinania kulikoni?
Yaani laiti kama hiki kichwa ningekupa wewe kaka, ushakufa.
Kwa nini?
Ni changamoto kubwa sana nyumbani kwangu. Hivi bro, haya maisha tunayoishi, mimi wakukosa pesa ya sabuni, mke wangu hawezi kuosha hata vyombo na kufua nguo. Kila nikitoka nalalamika anahitaji pesa. Nakosa kuingia mfukoni kumpatia pesa kweli? Bro, bora hata basi hii biashara ingekuwa ya kwetu. Tunahangaika na madumu kila siku, lakini hakuna kikubwa ambacho tunakipata. Biashara ya watu. Biashara ya watu kaka, tunakosa pesa ya kujikimu, pesa ya kulipia hata makodi huko. Tunadaiwa madeni chungu mzima. Wasiwasi wangu ni kumpoteza mke wangu kipenzi. Vipi kama nitampoteza? Kwa sababu pengine maskini ya Mungu akashindwa kuvumilia, kila siku sina hela. Kila siku nashindwa kumhudumia. Na hii midumu inaumiza. Narudi nyumbani mwili unauma, mikono yote inauma, lakini hakuna ninachokipata. Lini mke wangu na yeye atavaa vizuri, na yeye asuke basi? Kila siku anashindia mabutu kichwani. Analalamika naye anaona wanawake wenzio huko mtaani wanavyopendeza.
Bro, inatosha. Inatosha, inatosha. Nakuomba please. Kuwa na moyo wa subira. Kuwa na uvumilivu. Kuwa na subira. Kuwa na moyo wa subira.
Unavyoniona mimi subira sina hapa. Nasubira sana, nasubiri kadri ya uwezo wangu. Na ndio maana kila siku natoka tunaungana ndugu yangu kuhangaika na hii midumu. Lakini tatizo mke wangu, yeye atasubiri, atasubiri mpaka lini maskini ya Mungu? Mpaka lini atavumilia?
Ni sahihi. Amini sisi bado ni vijana. Amini tunaweza tukafanikiwa. Amini yupo Mungu. Kwanza mshukuru Mungu. Bado unaishi. Bado una pumzi. Bado ni mzima wa afya. Unaweza kufanya jambo na Mungu ndiye anaweza. Usikate tamaa. Amini, kuwa na moyo wa subira.
We vipi? Una tatizo gani?
Yaani Sara, sijui hata nizungumze nini unielewe. Sijui hata niongee nini. Oh, Mungu wangu.
Vitu gani?
Unajua vitu ambavyo umeniambia na vitu nimeenda kukutana navyo huko tofauti kabisa yani. Huyo kaka ambaye nimeenda kwa naye huko anataka mimi kunioa.
Yaani wewe una mambo ya ajabu. Kwa hiyo sasa ndio unaliona gumu.
Sara, unajua unapenda kurahisisha sana mambo eh? Unapenda kila kitu kukichukulia kitu kidogo. Unafikiri mimi naolewa vipi wakati mimi nina mume wangu tayari? Mimi ndo niolewe ndoa mbili, wewe umesikia wapi? Mume wangu akija kujua unafikiri itakuwaje sasa?
Au Utakayetoka hapa kwenda kumwambia mumeo kama unataka kufunga ndoa? Au kuna malaika gani atatoka huko aenda kumwambia mumeo? Wewe ndio utakayefanya hili swala liwe gumu ama jepesi. Yaani hapa kuna kamchezo kadogo sana tunatakiwa kukafanya. Umenielewa?
Haya. Umetoka wapi na kunipa taarifa kuwa unatoka leo? Mke wangu, nazungumza na wewe. Umetoka wapi ikiwa hukunipa taarifa yote kuwa leo una mpango wa kutoka? Nahitaji majibu Mwasi.
Kule kwa Sara. Kuna somo aliniambia nimsindikize mara moja.
Humu ndani hauna hata wanja mke wangu. Humu ndani hauna hii miwayawaya. Huna humu ndani. Humu ndani mke wangu sijawahi kuiona hii wala hii. Hata hivi viatu vyenyewe vita kabisa katika macho yangu. Mwasi, umetoa wapi hizo nguo? Mwasi, umetoa wapi nguo hizo?
Sara ndo amenipa hizo nguo.
Mke wangu, mimi nilisema nini kuhusu huyo malaya? Mwasi, nilikwambia nini kuhusu Sara? Kila siku ya Mungu nasema achana na huyo kahaba. Achana naye. Lakini Mwasi mke wangu, umethubutu mpaka kuvaa nguo ambazo kaukabidhi yeye. Ukaba mtupu unaofanya. Mwasi anavaa hivi. Mwasi anavaa upuuzi huu. Wewe nguo za ajabu, nguo za kuvaa ndani unanifanya mume wako. Mwasi angalia jua kali. Unarudi nyumbani umevaa upuuzi. Ukaba, uchafu.
Hebu niache kwanza. Hivi unajielewa kwenye akili zako wewe? Eh? Ufahamu wako akili unafanya kazi vizuri? Yaani unadiriki kabisa kunikunja, alafu unanichafua. Unajua bei ya hii nguo ambayo nimevaa? Unajua bei yake? Kama wewe tu hapo jinsi ulivyo, hata kununulia chupi tu ile ya ndani unashindwa. Unadiriki kukunja nguo ambayo kanunua mwanaume mwenzio. Unajielewa? Sikia nikwambie wewe. Sio mimi ninapokaa hapa nyumbani na kupandia wewe pilipili, majani ya maboga, ukajua mimi ni mpumbavu sana, au ukajua labda mimi ndio umeniweza sana. Sikia, mimi natakiwa kupata matunzo kama wanawake wengine. Sio mpuuzi ninayeweka hapa nyumbani, sio zumbukuku. Gaza, tafuta kazi ya kufanya. Kama huwezi kutafuta kazi nyingine, basi wanaume wenzio watakusaidia kuhudumia. Moja. Mbili, kama unaniona mimi kahaba, niache mimi na ukahaba wangu. Nitabaki mimi kama kahaba na wewe baki wewe na maisha yako.
Mwasi, kila nikikutazama nazidi kupata faraja, mke wangu. Mwasi, naumia sana na maisha ambayo tunaishi. Mwasi, nikitembea kwa barabara nakutana na wanawake chungu nzima wanaosuka misuko tofauti tofauti mizuri, lakini mke wangu wewe unayakosa yote. Mwasi, mke wangu, nakuombea kwa Mungu azidi kukupa hiyo neema ya kunipenda. Mwasi, nakuombea kwa Mungu azidi kukupa hiyo neema ya kunivumilia. Mwasi, nakuombea kwa Mungu azidi kukupa neema ya uvumilivu na upendo wako usipotee kwangu. Ila nakuahidi siku moja utafurahia. Kuna siku inakuja utafurahi, mke wangu. Tafadhali niahidi, haitakuja kutokea ukaniacha, haitakuja kutokea ukanikimbia nikabaki mpweke peke yangu. Tafadhali.
Nakuahidi mume wangu, sitokuacha, sitokuwa mbali na wewe. Nakupenda na nitaendelea kukupenda. Kwa hiyo wewe usijali kuhusu mimi.
Asante. Ona, inatosha. Inatosha, tutaendelea nayo kazi baadaye, sawa? Nyanyuka.
Mwasi bwana, mimi nimekuita hapa kuja kukwambia. Nimeshaongea na King. Nimeshamwambia kama wewe uko tayari kuhusu swala la ndoa. Na King ukakubali. Na hapa alipo yuko kwenye process za ndoa. Bado tu wewe ujiandae, mambo yawe sawa.
Hivi Sala, wewe mzima kweli wewe? Hii issue inawezekana vipi yani? Yaani kitu ambacho unaniambia sijawahi kukisikia wala hakipo kwenye mila na tamaduni zetu kabisa yani. Hivi kabisa mimi nawezaje kuhudumia ndoa mbili? Naweza nikaoa na wanaume wawili? Ah, kiukweli mimi hapana.
Kila kitu kipo sawa.
Hata kama lakini mwenyewe mbo jifikirie. Hiyo barua yake mimi Okingu naipeleka wapi? Anaipokea nani? Wewe mbona unataka kunitafutia mimi balaa ambalo siliwezi? Ah, mimi bwana.
Nisikilize. Nimemwambia kama wewe hapa mjini huna ndugu yoyote zaidi yangu mimi na Aziza. Kwa kila kitu niachie mimi. Nitamaliza mwenyewe. Unakuwa muoga wewe. Zile shida za 2000, 3000, mara buku zote zinaenda kuisha. Unakuwa unakaa unamng'ang'ania mwanaume ambaye hawezi kukusaidia kwa lolote kwa chochote. Kila siku unalia. Hebu acha ujinga. Naenda kumwambia Aziza kwa wewe unaolewa. Afu kizuri zaidi unaolewa na mtu mwenye pesa. Ili na mimi kesho nije kwako. Ha. Utabaki hivyo mpaka lini? Yaani wewe. Yule binti alikuja hapa. Alipokuja hapa akanieleza vitu vyote vilivyotokea huko. Nikajaribu kumshawishi. Japokuwa alionekana ni mgumu, Siku alinielewa. Kwa hiyo sasa hivi kazi imebaki kwako.
Sala, hongera.
Kazi kwako.
Hongera kwa kazi kubwa.
Asante.
Hongera kwa kupambana. Sawa sawa. Sio nikwambie kitu kimoja. Mimi ni swala nataka nifanye haraka iwezekanavyo. Leo hii naenda kufanya process ya kuandika barua. Ili barua iende kafike kwenye familia yake. Alafu baada ya hapo ndani ya siku mbili twende mkoa twende tukafanye ndoa ya kimila. Alafu tuje tusubirie sasa masuala ya sherehe sherehe sasa kama kanisani wapi. Sijui unanielewa vizuri. Sawa.
Sasa kama nilivyokuambia kwamba yule binti hana ndugu yake yoyote hapa mjini zaidi yangu. Kwa hiyo barua yenyewe hauna sehemu yoyote kuipeleka zaidi ya hapa.
Basi kama hivyo swali limekwisha. Kama hivyo swali limekwisha. Kesho tu barua inafika hapa. Wewe waambie ndugu wawe tayari kwa mimi naita barua hapa. Baada ya siku mbili tunajipanga, tunakwenda zetu mkoa, tunafanya ndoa yetu ya kimila, basi mambo mengine yanaendelea.
Wewe unapenda mambo yako. Haya, sawa.
Haina shida. Sema safi sana. Hongera sana kwa kazi nzuri. Na zawadi yako.
Haikuwa rahisi ujue.
Na zawadi yako. Utafurahi.
Kweli.
Utafurahi.
Unajua Aziza mdogo wangu, mimi nimekuta hapa kuna jambo nataka tuongee kidogo. Alafu jambo lenyewe ni muhimu sana. Sijui nikisema muhimu kama utakuwa unanielewa. Yaani ni muhimu sana. Kuna sehemu nataka tuende.
Wapi?
Unajua maisha hapa nyumbani ninayoishi na shemeji yako, wewe unayafahamu. Maisha hapa nyumbani ni magumu. Magumu sio kama ufahamu. Kuna muda tunalala bila kula, tunaamka hatuli. Wewe unakuja unakuta pale mimi nimekaa na shida shida zangu. Kwa mimi binafsi hizi shida za hapa nyumbani nimezichoka mdogo wangu. Tena nimezichoka, yani nimezichoka kabisa. Mimi nimekaa, nimetafakari, nimefikiria, nimepata mchumba.
Nini?
Nataka kuolewa.
Langu hilo jambo yaani uliongea umefikiria kweli? Hebu niulize.
Nimepata mchumba ndio nataka kuolewa.
Vile dadangu unachukulia baridi au si? Tambua wewe umeshaolewa, afu na kuna kuolewa upande wa pili. Hujui kama dhambi hiyo dadangu? Hayo unachukulia poa maneno unaongea. Kifano mume hapo kajua. Si unataka kunigea mimi hapa lawama. Kashatoka huko mwenyewe anakuja analalamikia. Wewe unajua dada yako anavoolewa sijui nini. Hivi dadangu unaonaje wewe? Au kila siku shemeji pale analalamikia mwenyewe unaona vizuri au sio? Kashatoka huko kashajua umeolewa. Kashanikamata huko barabarani na kitambi chake. Oya umeolewa, dadako kaolewa sijui nini. Unajua hivyo unaona vizuri mimi anavyomtukana. Oya sikiza sasa nikwambie. Kama unaolewa, mimi maswala yako usinishirikishe. Utajua mwenyewe. Unajua umeolewa. Sawa? Yaani olewa kama unaondoka ondoka, mimi sipo kabisa. Sitaki hiyo dhambi unijie mimi. Sawa dadangu?
Nikwambie kitu Aziza. Unajua mimi na wewe, mimi ndio wa kwanza kuliona jua. Alafu wewe dhambi uzijui. Kuna watu duniani wana dhambi kuliko hata unavyofikiria. Watu wanaua huko, itakuwa mimi kwenda kuolewa mke wa pili au kwenda kuolewa ndoa nyingine. Alafu maisha ambayo naishi hapa nyumbani, sana sana mimi ndo nakaa hapa ndo nakutana nayo. Wewe si unazunguka zunguka tu huko mtaani. Unazunguka huko unakopoa vitu vya watu, unaona hapo unakuta tu nimekaa hapa na mabutu yangu, hujui shida gani ambazo mimi napitia. Sasa basi, yaani iwe dhambi, isiwe dhambi, mimi nitaolewa. Wewe wewe hebu nisikilize, cha kufanya jiandae kwa ajili ya harusi basi.
Mimi mimi nakubaliana nao na
Sasa mume wangu, mimi sasa nikuelewe nini jamani eh? Sasa huo ukimya wako unamaanisha nini? Mbona mimi sikuelewi eh?
Ambacho kielewi kitu gani hapo? Ambacho kielewi haswa ni kipi mke wangu? Tumezungumza, mimi nimeamaliza, sina jipe lingine. Nimeshasema haiwezekani ukaondoka alafu mimi ukaniacha peke yangu hapa. Eh? Kwa nini siku zote hizo kipindi chote usipate kazi? Uje ghafla tu niambie eti nimepata kazi, tena kazi yenyewe mkoani. Mimi naishi na nani hapa ndani? Mimi nimeoa nyumba, nimeoa mboga mboga hizi, nimeoa choo. Nimekuoa wewe mke wangu. Na ndio maana tuko hapa tunaishi wote. Vumilia, haya yote yataisha mwasi. Lakini siko tayari kuona unaishi mbali na mimi. Naomba hilo ulielewe.
Eh.
Hey.
Siko tayari uondoke. Hivi unajua unanichekesha wewe. Sikia nikwambie. Swala mimi kunyanyua mguu hapa kwenda kufanya kazi, hilo liko pale pale. Naomba ulete kwenye ufahamu wako wa akili. Lazima nitoe miguu yangu hapa niende nikafanye kazi. Maisha yako hapa yameshanishinda.
Maisha nimeyachoka. Kila siku sisi tu. Kila siku nalalamika mimi. Mavyombo kama kawaida yako hapo ndani, hela sabuni hujanipa. Mimi nimechoka bwana maisha haya.
Hata mimi maisha yamenichosha na siliziki vile vile. Na ndio maana natoka kila wakati, na hata hapa natoka naenda kutafutia ili upate uweze kula, uweze naye siku moja kuvaa vizuri. Ukiwa unafanya huo upumbavu, mimi niishije sasa? Mimi natoka naenda kufanya kazi nimechanganyikiwa. Niende kufanya kazi akili yangu haiko sawa. Niache nikatafute, niache nirudi hapa. Mungu kajalia siku moja uishi vizuri. Lakini kila siku gugu ndani. Nifanyaje sasa?
Wewe naenda usinikoroge.
Wewe uendi na kukomea.
Naenda. Alafu nikwambie kama una nikiondoka labda utabaki na hii nyumba yako hapa, kaa na nyumba, kama uwezi chukua mwanamke mwingine ingiza ndani. Ila mimi kwenda kufanya kazi lazima.
Bro, hana heshima kabisa. Mke wangu naona kabisa amepoteza heshima kwangu. Ile heshima ambayo alikuwa ananionyesha kipindi cha nyuma sioni tena, imepotea. Leo mimi mwasi wa kunijibu anavyojisikia, eh? Mwasi wa kuwa na mdomo juu kuliko mimi.
Ni kweli anaweza akawa kuheshimu wala unaweza kusema hakusikilizi, lakini jua mwanadamu anabadilika kulingana na mazingira, anabadilika leo, kesho, kesho kutwa. Wewe omba Mungu. Omba Mungu. Muombe Mungu akujalie, mambo yatakuwa sawa na atabadilika na atakuwa kama zamani.
Hivi wewe unavyofikiri wewe Mungu mimi simuoni? Eh? Kaka napiga goti kila itwapo leo. Naomba dua kwa Mwenyezi Mungu siku moja basi tuje tutoboe ya maisha. Sio kumwombea mwasi tu mke wangu peke yake, hadi wewe nakuombea. Tuje tufaulu ya maisha. Lakini wewe ndugu yangu kila nikikuomba ushauri wewe tumuombe Mungu, tumuombe. Wewe Mungu Mungu tu. Kwani wewe Mungu mimi tufungue kanisa basi.
Hapana, Mungu hayuko hivyo. Mungu unatakiwa uombe leo, uombe kesho, uombe kesho kutwa. Yeye anatoa anavyotaka yeye. Uwezo kusema unaomba leo, leo hii unapata.
Baba haya.
Unaomba leo, kesho, kesho kutwa unapata.
Tumuombe Mungu. Mwasi. Mke wangu. Mwasi. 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 Mwasi.
Wenyewe. Odi.
Karibu.
Asante, mambo vipi?
Kwa mzima.
Namshukuru Mungu, sijui. Samani, nilikuwa natoka kwenye pilika pilika zangu huko za kila siku, nikaona nipitie hapa tu tuzungumze jambo kidogo. Na siku ya tatu sasa mke wangu hayuko nyumbani. Na Tulikuwa tuna kaugomvi kadogo tu, lakini sikuona kama anamaanisha. Ilikuwa ni sehemu ya utani wetu kama mke na mume. Lakini nashangaa arudi nyumbani, nikajaribu kumpa wakati huenda atarudi, lakini mpaka leo simuoni na hakuna dalili kabisa ya kuweza kurudi nyumbani. Kwa nikasema nije nikuulize, huenda atakuwa amepata hifadhi kwako, kwa sababu najua ndio rafiki yake wa karibu. Kivyovyote atakuwa tu yuko hapa. Tafadhali naomba uniitie mke wangu nizungumze naye.
Kama kwako hayupo, basi atakuwa kasafiri kaenda Morogoro. Kwa sababu kule Morogoro ndo alikuwa anaenda kufanya kazi.
We unamfahamu huyo ambaye alimuunganishia mchongo kufanya kazi?
Ya, namfahamu. Namjua.
Vipi, naweza nikapata hata mawasiliano yake ili nijue mke wangu yuko na hali gani huko, kwa sababu na wasiwasi sana.
Nipe muda kidogo ili nikutane, nimtafute, nikutane naye, nichukue namba yake, nikupe ili muwasiliane.
Lakini kwa nini wewe ukwenda huko kufanya hiyo kazi pamoja naye? Maana wewe ndio shoga yake wa karibu sana.
Nahisi haikuwa riziki yangu, ilikuwa riziki ya Mwasi, na ndio maana kaenda.
Basi sawa, mimi nikushukuru sana.
Pia nashukuru.
Sawa.
Sawa, karibu.
Sawa. Barikiwe.
Kwako pia.
Mke wangu, mbona kama yule mdogo wako nahisi kama nishawahi kukuona sehemu.
Inawezekana, sinajua yule binti, mtoto, sinajua mabinti wa sasa hivi hawa kuzurura zurura mitaani. Kwa hiyo huenda labda umemwona sehemu yoyote ile.
Okay, usijali. Karibu, karibu, karibu nyumbani kwako. Hapa ndo nyumbani. Jisikie huru kabisa. Nyumbani kwako kupya. Sawa mke wangu. Karibu. Karibu sana.
Aya, asante.
Gaza. Gaza. Vipi? Vipi, mbona kama unalia? Kwanza una siku tatu hujaja hapa kazini. Na pili hujatoa taarifa kwa bosi. Na unajua kabisa hapa ni kwa bosi. Bosi mwenyewe hana taarifa zako. Kwanza nikuulize, mbona kama vile unalia kulikoni?
Bro, mimi kweli na matatizo makubwa sana. Yaani kweli na siku tatu sijaja kazini. Lakini matatizo nilionao ndo yanasababisha hii hali yote iweze kutokea. Nina wiki sasa mke wangu hayuko nyumbani.
Yuko wapi?
Na semekana yuko Morogoro kikazi.
Morogoro. Rudia, umesema?
Morogoro kikazi.
Morogoro nayo jua mimi. Morogoro. Morogoro kweli? Ah, kweli wajinga ndio wale wao. Ah. Ah.
Hivi dada, nikuulize. Nakusikia. Hivi katika roho yako kabisa umefurahi? Yaani hapa unakula, unakunywa, unaoga, unavaa, unapendeza. Umefurahi kabisa? Kule kumwacha mwenzako anateseka. Mbona unalala dadangu?
Aya, wewe ulikuwa unatakaje? Au ulikuwa unafikiria nini?
Hebu kuwa basi muungwana. Dadangu, kumbuka wewe mwanaume kakufanyia nini. Ndio kule kuna shida, ila kumbuka. Hebu jaribu basi kumwambia hata huyu unakaa naye ukweli. Mwambie mimi nimeolewa, ukakae hata na mmeo. Unajua kuna saa mwenzako anafurahi, yaani hata sifurahi kwa mambo unayofanya.
Hebu kwanza nikuulize swali. Yaani wewe mbawa hizo za kunifundisha mimi maisha umeanza lini? Ha? Yaani umeanza lini kujifanya wewe ndio jemedari ya kunifundisha mimi maisha? Mimi na wewe nani mkubwa? Mimi na wewe nani kwanza kuiona jua? Eti leo unatoka huko unakuja kunifundisha mimi maisha. Wewe mbona mpekepeke sana wa maneno? Mbona wewe mlopokaji Aziza? Uwe shemeji yako unamtaka? Mbona kuwa unamuonea huruma? Kama una basi anapata tabu kakae naye wewe. Ukija humu ndani uje na heshima. Upuzupuzu wako huko kwa wapuzi wenzio, alafu ukome. Tena ukome. Kuja hapa na mambo ya muhimu. Kama unaona kabisa una upuzi wako umeshakuja kwenye bichwa lako hilo, kwa tozo zako hapo usizilete.
Ha?
Habari ndio hiyo.
Au sio?
Ndio nishamaliza.
Yaani kukuambia ukweli tu ndio mpaniki hadi unaifukuza kwako? Baridi. Sawa.
Toka.
Ndio natoka.
Nisione ugoko wako hapa kama unakuja na upuzi. Huko kwa mpuzi mwenzio na upuzi wako.
Na usinitafute.
Nenda bwanangu, utafute baba taifa.
Sema shida yako Aziza.
Shida yangu bwana shemeji, nimekuja hapa. Kwa kweli kuna jambo. Nimevumilia, nimeshinda. Bwana nikwambie ukweli. Kweli yenyewe upo hivi shemeji yangu. Sema ukweli, dada yangu hayupo katika safari ya kazi yala wapi. Dada yuko kwenye dai hii na tena kaolewa. Mimi ndio nimekuja kukuambia ukweli. Nimevumilia, nimeshinda. Dada kaolewa.
Hivi wewe Aziza una matatizo gani wewe? Eh? Aziza, uuni wako na upumbavu ni huko mtaani na wapuzi wenzio, sio hapa kwangu.
Asa unanibishia mimi au si? Nije kuongopea kama wewe kwanza una nini? Nije kuongopea. Mimi kuja kukuambia ukweli. Kataa, ubishe utajua mwenyewe. Ila mimi nimekuja kweli kuambia ukweli. Dada kaolewa, hayuko kwenye safari, hayuko wapi? Yuko tena mtaa huu dai. Kaolewa. Sasa mimi nakuja kukuambia ukweli, unapaniki. Ukweli ndio huo. Uamini usiamini.
Aziza, niambie ukweli.
Ukweli wangu si ndio huo nimekwambia.
Mke wangu yuko wapi?
Mke wako upo dai, nakwambia tena mtaa huu. Dada kaolewa. Mimi katika shughuli nilikuwepo, sema sijataka kuja kukwambia nitaonekana mbaya. Ila dada kaolewa. Mimi ndio nishakwambia hivi. Mimi nakuja kukwambia unapaniki, unanikunja kama hivi. Dada unachukulia poa, kwanza niache. Mimi ndio nishakuja kukwambia, nimevumilia, nimeshinda. Dada kaolewa, utajua mwenyewe. Fanya kawaida.
Mke wangu kaolewa. Mke wangu kaolewa. Mwasi kaolewa. Mwasi.
Umetoka huko ulikotoka umekuja kunitukana nyumbani kwangu. Sasa huyo mkeo sijui aliko, na hiyo namba ya huyo mtu mimi sina, na hata huyo ambaye anafanya naye kazi mimi simjui. Nilikutana naye tu tukakaa tukaongea siku hiyo tukamaliza, sikupata hata bahati ya kuchukua namba zake. Na iwe mwanzo na mwisho kuja hapa nyumbani kwangu. Siku nyingine utajua mimi ni Sara au
Sikiliza nikwambie. Naitaka namba ya huyo mtu ambaye umetafutia kazi.
bwana. Usiniharibie siku nakwambia.
Nataka namba, naitaka hiyo namba sana. Inavyosemekana mke wangu ameolewa. Mwasi kaolewa. Bro, mimi naumia sana. Na bora ningejionea, lakini nasikia maneno kwa watu, kwa majirani, watu wanazungumza. Mwasi kaolewa, anaolewaje yani? Mimi najua Mwasi hawezi kufanya hivyo.
Maana hata mimi hiyo nimeshuhudia na nimemuona akiwa na mwanamume mwingine.
Ina maana hadi wewe umeshuhudia Mwasi kuolewa.
Ndio.
Na ni kweli kwa Mwasi ameolewa tena?
Nimeshuhudia kwa macho yangu. Nilikuwa naogopa kwa sababu ya usalama.
Rafiki yangu, hadi wewe pia unajua kwa Mwasi kuolewa, lakini bro, mimi ule mke wangu.
Ni sahihi, uko sahihi, lakini kwa sasa tulia,
Bro, mimi ule Mwasi mke wangu. Bro, mimi nishamuoa noa. Kwa nini anaolewa tena?
tulia, tulia kwanza. Sasa hivi una hasira, unaweza ukakurupuka ukakuta umeshafanya jambo kubwa itakugharimu. Tulia kwanza, acha relax, baadaye utafanya uchunguzi na utaona cha kufanya na Mungu atakusaidia.
Bro, haina cha uchunguzi, mimi nishashuhudia kila kitu.
Tulia, sahihi, ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi.
Nishaona kabisa tunda langu limemegwa, tunda langu limeliwa mimi.
Tulia kwanza, tulia, tulia, tulia.
Mwasi ndugu yangu, yeye ninavyoona sasa hivi mambo yashaharibika kabisa. Na inavyoonekana mumeo tayari kashajua kama wewe umeolewa.
Wewe
Alikuja hapa, alikuja ni moto. Unajua kaniwashia moto. Yaani bahati nzuri nilikuwa tayari nataka kutoka. Ikabidi nimwambie bodaboda tuondoke. Maana alikuwa anaongea ni kwamba maneno yamemtoka. Unajua maneno yamemtoka? Yaani sielewi, yaani yawezekana kama ningeendelea kukaa na hisi hata kama sijui angenifanya nini, maana alikuwa na hasira na mimi. Sielewi. Yaani nilichokifanya nikamwambia bodaboda tuondoke. Nikapanda bodaboda nikamwacha anaongea nikaondoka. Sasa hapa sijui tunafanyaje.
Sara, wewe unasema tu umeshapagawa. Unafikiri mimi nitakuwaje? Yaani mimi hapo unavyoona sasa ubongo wangu tayari umeshaganda. Yaani ubongo umeganda, sijui hata nafikiria kitu gani. Kwa jinsi ninavyomjua mume wangu alivyokuwa mkorofi, ndio maana mimi mambo nilikuwa sitaki kuyafanya. Nilikuwa naogopa mume wangu sio akija kujua itakuwaje. Sasa mwenyewe hebu jiulize, kashajua mume wangu kama mimi nimeolewa. Akinifuata kwenye ile nyumba pale kuja kuanzisha fujo, mimi sura yangu naiweka wapi? Yaani mimi jamani.
Nani atamwelekeza unapokaa? Kwako hawezi kupajua. Hawezi kabisa, mimi na imani hiyo. Lakini hapa tunachotakiwa kukifanya, wewe utengeneze safari ya kurudi nyumbani kwako. Mpigie simu mumeo, bwana mimi kesho ninarudi. Ili tumwaminishe kama wewe ulikuwa kazini.
Unajua sasa unapenda kuchukulia vitu simple simple. Yaani hilo ndio tatizo lako. Hicho ndio kinachofanya wewe ugombane na mimi. Yaani kitu kikubwa unakifanya kionekane kidogo.
Sasa hapa mume wangu ameshasikia nimeolewa. Tena leo nimpigie simu mume wangu narudi. Nafikiri atanielewa yule mwanaume. Gaza mkorofi, usimuone vile. Mimi ndo namfahamu, mimi ndo ninaikaa naye nyumbani. Mimi ndo najua matatizo yake. Leo eti nimpigie simu mume wangu, mimi ndo natoka safari narudi. Na kashasikia mambo ya kipuuzi kama hayo. Ah, yani mimi hata si kwanza mimi naogopa tu. Yaani kumpigia tu simu naogopa. Sio kumpigia kuona, yani sijui nikutana naye itakuwaje. Naogopa, yani naogopa. Yaani sijui itakuwaje, ngoja tu nitakuwa. Kwa kweli mimi
Blaza, mimi nafurahi sana nimekutana na wewe leo. Huu mguu unaoona ulikuwa moja kwa moja mpaka kwako. Ilikuwa ni gonge katika mlango wako ili kupata nafasi ya kuzungumza na wewe. Kwa bahati nzuri nimekuta na wanataka kutoka. Pengine muonekano wangu unaweza kuonekana kama nimekuja kuomba kazi humu ndani. Pengine inawezekana nikaonekana kama nimekuja kuzoa takataka. Lakini bro, muonekano huu huu unaoniona, mimi ni mume wa mtu na nampenda sana mke wangu. Blaza, muonekano huu huu unauona, na mimi nilijichangaga nikaoa, na najua machungu ya kuwa na mke, machungu ya mke kusaliti ndoa najua.
Jaribu kufupisha fupisha. Yaani una maana gani? Yaani shida ni nini? Sijakuelewa vizuri. Shida yako ni nini? Shida nenda moja kwa moja nikuelewe.
Blaza, mwanamke unaishi naye, mimi ni mke wangu.
Mwanamke wangu mimi ni mwanamke wako wewe.
Blaza, mwasi unaishi naye ni mke wangu wa ndoa.
Mwasi ni mke wako wewe. Naamini vipi?
Hiki ni cheti cha ndoa, ndoa yangu mimi na mwasi. Blaza, ninaamini 100% mwanamke wangu alifanya hivi kwa sababu ya maisha magumu ambayo tunaishi nyumbani. Mwasi wangu aliamua kusaliti ndoa yake kwa sababu ya hali ngumu ambayo tunaishi nyumbani. Huenda alishindwa kuvumilia, lakini bro, mimi bado nampenda mke wangu. Blaza, natamani ungevaa usika wangu. Natamani ungekuwa mimi uone machungu na jinsi gani naumia kwa sababu ya mke wangu. Blaza, iko cheti unachokiona iko. Hiyo kopi bro. Lakini ni cheti halali kabisa cha ndoa yangu mimi na mke wangu. Bro, mimi nampenda mke wangu na ndio maana niko hapa. Sponsor, niachie moyo wangu. Sponsor, niachie moyo wangu.
Shemu vipi? Mbona ukai? Mbona mama ukai?
Sawa. Dhambi ulionitafutia itakurudia mwenyewe. Sala, kwa nini kuniambia kama Mwasi ana ndoa yake? Mwasi ameolewa. Kijana wa watu amenifuata kuja kunilalamikia mimi na kuniambia kwamba nimemuoa mke wake, wakati mimi sifahamu. Na nazungumza na wewe kila siku unaniambia kwamba barua nije kuileta hapa, hali ya kwamba wewe unafahamu kila kitu, halafu wewe unafahamu kwamba tayari ana ndoa yake. Sawa, kwa ulichokifanya na kuahidi hizi dhambi zitakurudia wewe, na kwa sababu umeanza, mimi nakwenda kuyamaliza, na kitachokuja kutokea tusije tukawalaumu.
Mama, sitaki matatizo.
Nenda wapi mume wangu?
Mkaka watu wanalalamika. Mkaka watu wanakuja kulalamikia mimi. Kumbe umeolewa, una ndoa yako. Unaniingiza mimi katika dhambi. Mama,
Nisikilize basi jamani. Nisikilize mume wangu, nisikilize. Mimi sijafanya hivyo kwa makusudi. Naomba unisamehe mume wangu. Nimefanya hivyo kwa sababu ya ugumu wa maisha.
siwezi kufanya kitu kama hicho. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Mama, nenda. Nenda kwa mume wako. Unakubali kuolewa na mtu una ndoa yako, una ndoa nyingine. Unanitafutia mimi madhambi. Mama, nenda. Dhambi. Mama.
Kwanza pole sana kwa kilichotokea. Hivi nafikiri tutafanyaje sasa hivi?
Hilo swali wewe unaniuliza mimi? Unaniuliza mimi tunafanya nini wakati kila kitu unakifahamu? Sara, kila kitu unakijua. Alafu unaniuliza mimi tunafanya nini? Unategemea naenda wapi? Unategemea wapi mimi nitatoa msaada? Kama kufukuzwa kwa King ndo nimeshafukuzwa na begi ndo hili hapa. Wapi naelekea?
Sawa.
Mume wangu ameshafahamu kila kitu kama watu wanavyosema. Wapi naiweka sura yangu? Vipi naenda kumwangalia mimi mume wangu? Unajua naumia, najisikia vibaya kwa sababu sioni msaada. Nani wa kunisaidia mimi? Nani wa kuniamini tena?
Kulia haitaleta maana. Maji yakishaharibika hayazoleki. Kilichobaki hapa ni kwenda kumwomba msamaha mumeo. Naamini kama anakupenda atakusamehe.
Sidhani kama mume wangu anaweza kunielewa mimi. Sidhani. Kwa kitendo ambacho nimekifanya. Sidhani. Hata kama nitatoka hapa nje nikatangaza nilichokifanya, mtaa unaweza hata ukasimama, najisikia aibu, najisikia vibaya. Yule atakuwa mwanaume wa aina gani? Atakuwa mwanaume mwenye roho gani ya kwenda kunisamehe mimi? Mimi ni mwanamke mnyama mwenye roho mbaya. Lakini leo
Basi haina jinsi, inatubidi tu iwe hivyo, hatuna jinsi tena.
Hamna shida. Mimi nitarudi kwa mume wangu, nitarudi nyumbani kwangu, maana sioni msaada kwako, sioni msaada sehemu nyingine yoyote. Hakuna njia nyingine zaidi ya kumfuata mume wangu. Acha nimfuate mume wangu. Kama kweli ananipenda, basi atanisamehe. Nilijua labda unaweza ukawa ndugu wa kunifariji kwenye kipindi cha matatizo kama haya. Nikajua labda utanyanyua mguu wako uambatane na mimi kwenda hata kuniombea msamaha kwa mume wangu. Lakini haikuwa hivyo. Sawa. Acha mimi nibaki kuwa mwanamke mpumbavu sana kwenye ulimwengu. Acha nibaki kuwa mwanamke mjinga na niliyeshindwa kutambua thamani yangu kwa mume wangu. Asante. Acha niondoke.
Wapi sura yangu niiweke mimi? Nimepotea mimi. Nimepata ushauri ambao sio wazuri kwangu. Nimepata watu ambao wamenishauri vibaya. Unisamehe mume wangu. Unisamehe, mimi sina sehemu ya kwenda. Sijui wapi naelekea. Sijui wapi sura yangu naiweka. Nisamehe mwenzio. Nimeteleza mimi. Kaka, nimeteleza mwenzio. Nimeteleza kaka. Nimeteleza. Sio akili yangu mimi. Naomba usinifikirie vibaya.
Basi. Basi. Hakuwahi kutokea binadamu ambaye hajawahi kukosea. Hakuwahi kutokea binadamu ambaye hajawahi kufanya kosa mbele za Mungu na mbele ya binadamu wenzake. Najua umenikosea vya kutosha. Najua umeniumiza vya kutosha. Umenidhalilisha watu. Nimelia na sikupata kunibembeleza, sikupata kufuta machozi wako kwa sababu yako. Lakini ndio ushaumbwa kwa binadamu. Wewe sio malaika mwasi, usikosee. Na wewe umeumbwa kama walivyoumbwa watu wengine pia. Basi nakuhakikishia mbele ya mbingu na dunia, hakuna mwanamke anakupenda zaidi yako. Bado una nafasi ya kuishi katika moyo wangu. Mwasi, bado unaishi katika moyo wangu, bado nakupenda. Mke wangu, mwanamke ambaye nimekusamehe kwa moyo. Tafadhali sahau yote. Tafadhali usikumbuke hata moja ambalo tayari limekwisha kutokea. Nikumbuke mimi, kumbuka upendo wetu, kumbuka kila kitu kuhusu mimi na wewe. Mwasi, Mungu atajali, siku moja kila kitu kitakuwa sawa.